Kati. Lakini kitu kingine, wazazi wenzangu na walezi, naomba nisisitize sana kwenye malezi yetu ya watoto. Tumekuwa tunajisahau sana, hususani huku vijijini. Mtoto anatoka nyumbani mpaka afike shuleni, unashangaa kama nusu saa zima anakuwa yuko njiani kuelekea shuleni. Je, unahakikisha vipi usalama wa mtoto wako humu njiani? Anakutana na wafuga ng'ombe, anakutana na bodaboda. Tunaomba mpaze sauti kwa watoto kwa kuwaelimisha kwanza. Wewe kama mzazi, tunapozungumzia kuelimisha, sio kwa mama peke yake. Baba, mama, vunjeni ukimya kwa mtoto, wala usimuogope kumwita mtoto wako na kumwambia jinsi matukio ya sasa yalivyo, na pindi anapotokea amefanyiwa hivyo aeleze haraka iwezekanavyo ili kuweza kumsaidia mtoto kupata haki zake. Tumeelewana wazazi? Somo linaingia haliingii? Kwa hiyo chonde chonde. Na kitu kingine naweza nikaongezea, huku vijijini mnawaozesha mabinti zenu katika umri mdogo. Kwa nini? Kwa nini mnakuwa na tamaa wazazi? Mna tamaa ya mali, mna tamaa ya ng'ombe, inapelekea binti mdogo, tena hasa ukanda huu wa Manda, Huzi, Mpwayungu, tumepokea sana kesi hizi za mabinti wadogo kuozeshwa. Mnakuwa mnawakatili, tena mnawakatili pakubwa kisaikolojia na kingono pia, kwa sababu umri wake unakuwa bado haujamruhusu yeye kuingia kwenye majukumu ya ndoa. Kwa hiyo wazazi, tunaomba sana sana mjirekebishe hicho kipengele na kuwafundisha watoto wenu namna ya kujilinda wao wenyewe kabla hawajaharibikiwa. Tumeelewana wazazi? Wazazi tunaelewana?